Sisi kama taasisi tunaamini kabisa tutakapokuwa tunaendelea kufanya kazi kwenye hatua ya pili ya ukusanyaji wa taarifa, kwa mfano tunatumia madodoso, tunaamini tutapata ushirikiano mkubwa ambao nyie ndio mtakuwa mmejengewa uwezo kujua mifumo na namna ambavyo hizi taarifa zinapatikana. Sawa jamani, eh? Lakini mtajuaje taarifa zinapatikanika? Ni lazima muijue serikali yenu imegawanyika katika mifumo gani. Sawa? Kwa mfano tunapozungumzia halmashauri, kuna wengine wanaishi vijijini hawajui halmashauri inatendaje kazi. Hawajui mgawanyiko mpaka anapatikana mtendaji wa kijiji hawajui. Kuna watu wengine hawajui taarifa mbalimbali, kwa mfano taarifa za utekelezaji za halmashauri ya kijiji. Kuna miradi mikubwa ya serikali inaletwa, kwa mfano miradi ya afya inaletwa, miradi ya maji inaletwa, miradi ya elimu, ni mamilioni ya pesa. Kwa hiyo tunatarajia mtapata elimu ambayo itawasaidia kujua na kupata taarifa mbalimbali ili kuepusha nini? Kuepusha nini? Ubadhirifu ambao unaweza ukafanywa na watu. Anaweza akawa ni wewe mwenyewe au inaweza kawa ni watumishi mbalimbali, kwa sababu ni binadamu, anaweza akafanya kitu ambacho sio kizuri. Lakini mkiwa mnafahamu namna pesa zinavyoingia, zinavyoelekezwa, zikafanya mradi gani, na huku chini utaratibu ukoje, kwa mfano miutasari, namna ya ununuzi, namna ya ujenzi. Hivi kweli kama mwananchi wa kawaida unashindwa kushika tepu kamba ukajua kwamba jengo hili lina mita ngapi? Si utaweza? Utashindwa kusoma muhtasari wa kijiji ambao unaidhinisha mapato na matumizi ya pesa? Utashindwa kuhamasisha serikali yako ya kijiji iwe inafanya mipango ya matumizi bora ya pesa? Kwa kuna mipango, wanakaa, wanajadiliana, mwisho wa siku wanafanya maamuzi. Lakini maamuzi haya yasiyo ya mtu mmoja. Maamuzi haya yanatakiwa yaende mpaka kwa wananchi, na kila mradi unatakiwa ufike kwa mwananchi, aujue, autambue. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa tunatarajia matokeo yatakuwa ni makubwa sana, lakini nyie mkiendelea kuhamasisha jamii kushiriki kwenye shughuli za serikali ili matokeo yawe yanaenda sambamba. Serikali inatoa pesa, mwananchi anashiriki, watendaji wa serikali na wenyewe wanashiriki. Kwa hiyo tunakuwa tunashiriki kwa pamoja. Sio tunasema hii miradi ni ya watumishi wa serikali. Tunataka tuseme hii ni miradi ya umma, ni miradi ya kwetu pamoja. Kwa hiyo kila kitu kinacholetwa na serikali ni lazima tukijue. Ni takwa la serikali kwamba ushirikishwaji wa miradi. Mama Samia ametoa mahela mengi sana, lakini mkisema hizi pesa zimeletwa na Mama Samia kwenye vijiji vyetu, basi ni za watendaji wa vijiji, tunakuwa tunajidanganya wenyewe. Tunatakiwa tushirikiane na Mama Samia, tushirikiane na watendaji walioko kule ambao wanatumwa na Mama Samia, tushirikiane na mtendaji, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tanganyika kutekeleza miradi ili iweze kufanikiwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaangalia Lugonesi na Kesekese kama ni eneo letu la ushirikishaji. Tunataka tuone wananchi wanaposhiriki katika mambo haya ya maendeleo.
Kwa majina naitwa Halima Kitumba. Mimi ni msajili msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika. Nipo hapa kwenye huu mradi unaotekelezwa, mradi wa PETS unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la UDESO. Dhumuni kubwa la kuniweka hapa ni katika kuangalia uhalisia wa kinachotekelezwa au kufundishwa hapa mwanzo mpaka mwisho, ili kama kukiwa kuna mambo ya tofauti niweze kutoa taarifa sehemu husika, lakini pia nina wajibu wa kutaka kujua vyote ambavyo wanaelekezwa hapa, kwa sababu dhumuni kubwa la mradi huu na shughuli hii inayohusiana na PETS ni katika kuwaelekeza wananchi na jamii kwa ujumla waweze kusimamia na kutekeleza yale mambo ambayo yaliibuliwa na CAG mwaka 2017 kama tulivyosikia hapo ndani kwenye eneo la elimu. Sasa Mwisho wa siku hawa wanaelekezwa ili waweze kushiriki katika kuyapunguza au kuondoa kabisa yale maazimio ambayo yaliwekwa na CAG.
Kwa majina naitwa Elezia Feston Nzunda, natokea kijiji cha Kasekese, ni mjumbe wa kamati ya PETS. Huu mradi nimeupokea vizuri bila shaka yoyote, na baada ya mafunzo haya nafikiri baada ya kufundishwa nikaelimika, nitafanya kazi vizuri. Baada ya mafunzo haya nitatoa elimu kwenye jamii inayonizunguka pale kijijini ili tuweze kufanikisha kusimamia miradi mbalimbali itakayokuja pale kijijini, na tuweze kusimamia miradi yote, kusitokee ubadhirifu wote pale kijijini.